Mwenyekiti, yule kijana mwenye nywele kama jogoo ndo anayesumbua mtaa.
Ndiyo, kimeukuta kitu nini?
Sio kwamba chimenikuta chitu, ujue mwenyekiti. Kumwangalia yule kijana huenda akawa ni usalama, ujue ana mapigo sawa na ya kwangu.
Ah, tangu lini askari akawa usalama? We sema tu kimeukuta kitu, umebondwa. Yule ndo Sele sasa.
Ujue nani ndugu mwenyekiti? Mimi na huruma, ningesema ni mshuti, ningepoteza magazini bure, yani ni mshuti masikini ambaye ajara. Yani mwenyekiti, sikufichi. Masichini wamejaliwa hasira na nguvu za ziada. Bilionia sikii kipigo, ila kile sio kipigo, ni tambiko. Kwanza kanipiga ngumi fulani hivi aina ya jamvi la wageni. Yani ngumi imejaa sura, mtoto mdogo na mkono mzito. Yani shida ni kula ugali. Ona sasa anakuja kusumbua polisi. Hebu agizeni wanajeshi.
Yanakutoka tu sasa hivi, huyo ndo Sele sasa. Ni nini maana ya polisi? Nenda tuite wanajeshi. Nyie ndo mapolisi, mfateni.
Hichi kituo ni kidogo, hakina vifaa. Yani yule kumkamata bila tear gas, yani bila mabomu ya machozi, hatumshiki.
Oya nyie, oya nyie, acheni hapo, subini bana. Oya ndo nisa kuvunja vitu ndani.
Muulize baba mkwe.
Tena unikome, sina mkwe mwenye mshipa wa kiume. Roba gani hizo mpaka kidakatonge kinasogea kwenye utosi? Mtoto mdogo mkono mgumu kama msukumiwa wa chapati. Wewe mwanamke ugeti la jela. Sina mkwe na sitaki mkwe kama wewe, mwana kujisaidia ubandani mchambia double kiki Sele. Ukioa hii kenge afkasti ya tarabu na mapiano, nakupa lazi, navua nguo nazunguluka na wewe popote utakapoenda. Sitaki matatizo kwangu. Mtoe huyu kimbulu ndani.
Mzee, hebu tuingie ndani tuongee mara moja. Afu wewe tulia, sasa bwata, nakuja hapo.
Sele, Sele, Sele. Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Nimekuita mara tano bwana.
Oya dingi, mara tatu bwana, vipi? Au kipio kimekuchanganya?
Ni ile kabali kama kafunga mawe kwenye mikono. Hivi unajua kama mimi sipiganagi na wanawake? Mama yako nilimkosa kumpiga na mtungi wa gesi. Sasa ningemuua mimi. Wataka nikakae wapi? Ningemtusha friji ya kifua yule mimi. Si ningekuwa namuua yule kanda mbili wako. Nitakuwa mgeni wa nani? Au nataka nikafungwe?
Yaani we mzee, kubali ukatae, umewezwa. Yule mimi namjua vizuri, kila bana sifa ya ugomvi. Si aishapiganaga na mababu saa 6 wote walizimia. Sembuse wewe rafiki yangu, muda mwingine kausha, mambo yasiwe mengi, umri wako umeshaenda wenyewe, hapo ulipo unadai kifo, bado kifo akitafute wewe mwenyewe, shauri yako, mambo mengine kausha.
Eti nikaushe, uliafua wewe. Eti niyakaushe. Niyawekee nini kisha kausha tomato na ukwaju? Kwa hiyo nafurahi mimi kupelekewa moto na yule kinda njiwa poli Bamedi, mtoto mdogo kinyesi chake akijaa hata kwenye kisoda. Wewe unafurahi mimi kupigwa na ule Ndio umeenda kuleta ile tetemeko humu ndani. Bado naongea, utaondoka naye humu ndani.
Tatizo mzee, umezidi mdomo.
Kalete panga au mkasi ukate saizi yangu. Huo mdomo uliuzidisha wewe. Kwanza Kitufe yuko wapi huyo mtoto mwenye kiduku kama nyumba za wafalme? Yuko wapi? Katoroka kwao. Kwanza alikuwa na 100,000. Wewe ndio ulikuwa naye. Ehe. Yuko wapi? Wako wapi hela na Kitufe?
Ha! Kumbe Kitufe alikuwa na hela? Mimi sijui.
Huna lolote na kujua vizuri, nimekuchambisha ukiwa mdogo. Kwa hiyo najua masaa yako ya kunya mpaka kulala. Wewe hiyo hela mmeila, najua. Sasa namsubiri huyo bongo shilingi aje hapa nimuoneshe what my mama gives me.
Basi inatosha, ila mambo ya huyo demu ya akaushie. Mfukuze, lakini sio kihivyo mzee.
We Yombo, hodi hapa. Yombo, we bamkwe, unaitwa huku, toa fuvu huko ndani.
Umemsikia wewe kinyunya Goliati wako? Yaani mimi nitoe fuvu ndani, alafu anadanganya, ananiita nipite pale alipo anikabe tena, animalizie kabisa. Hajui mimi ni askari wa zamani. Ngoja.
Jamani, hodi hapa.
Yaani we nikimalizana mgeni, tunakuja kumalizana.
Hata mimi sijatosheka na hivyo na ngozi laini, leo utafurahi.
Nikirudi ndani niite mbwa. Ehe, Mama Samuel. Kuna nini tena? Mbona ghafla kama chafya?
Yombo, kuna kijana mdogo hivi ana nywele katikati. Huyo nimeambiwa anakaa hapa. Wamemuona na Sele, yuko wapi?
Kitufe si mgeni hapa, kafanyaje?
Kaniibia bata wangu wawili.
Kitufe kaiba bata?
Ndiyo, nataka bata wangu. Sasa mtaa mzima wanijua, nitafunga mtaa huu, nikija kwenye nyumba sitajua mtoto ndo aliyeiba au babu yake. Baba, nataka bata wangu. Upo nyonyo au ziki mna njaa?
Na ufunge mdomo kama tarumbeta la shughulini. Tamba pande zako pande zangu kwa utambi. Usijumlishe familia kwa ujumla kwenye wizi wa bata. Kwanza kwa bata gani ulionao? Wale bata binadamu. Bata wanamenya karanga za kuchemsha. Wale ni bata au misukule? Tena njoo taratibu. Kwa hiyo mama, kama tunaziki ndo tuibe bata ili tuongeze mafuta. Mzee mzima mimi nitoke shepu. Unataka niolewe na nani? Unikome. Kama kuiba bata, aliyeiba bata kamtafute.
Yombo cha mtu mavi kitatokea puani.
Hata kama kinatokea sehemu za siri. Kama cha mtu mavi basi cha shetani ni mkojo. Mtafute mwenyewe. Mimi sina bata humu ndani kwangu. Tena usinivuruke. Nishavurugwa, nitakutolea maneno utarudi ujanani. Unakuja tu hapa nyaka nyaka nyaka, bata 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 wa mavi. Sambaratika. Watafuta bata kama vile umeibiwa ngamia. Tena ukome kunialishia maneno ya hovyo. Mimi sio sawa na baba yako. Nimekula chumvi ila sio ya mawe. Sambona bata wawili nimepata 3,000. Kwa hiyo mmoja nimeuza shilingi ngapi? Mbona tumekubaliana 30,000? Au kapunguza 01? Hebu ngoja kwanza niende nyumbani kwa kaka Sele. Tukachukue sifuri yetu. Yule mjomba naye amekaa nje. Mbona anaangalia vibaya? Anaangaliaje hivyo? Karibu baba. Siku moja tu kesi kama mtoto wa Osama. Njoo baby boy, Father House, sogea. We, yule siongelee kwa karibu. Anavyoniita hivyo. Swali la kwanza. Mama yako anajua ulipo? Kwani mama yake kakwambiaje? Hilo halina majibu. Haja, swali la pili. 100,000 iko wapi? Swali la tatu na la mwisho. Wewe kahaba mstaafu, bata wa watu umeiba umepeleka wapi? Anko, mimi shetani tu kanipitia. Kwa hiyo shetani katoka motoni, kakufata kwenu, mkatoroka naye, akakuelekeza mpaka hapa, mkaenda kuiba na bata. Baada ya hapo kakuacha wapi? Haya, hivyo ni mtoto au shuka la Kimasai? Una tofauti gani la ukanyagia mlangoni? Haya, ingia ndani. Chukua kile kishangazi kaja chako, sijui katoka mazikoni. Angalia lami iko wapi ilipo, na hiyo laki uliochukua ndo nauli. Anko, nikupe 30,000. Unanipa rushwa? Unanipa rushwa? Aliyekwambia shida na hela nani? Fanya 50,000 ukae hapa hapa. Kaka Sele kamaliza yote, mimi hiyo nilificha. Ilitakiwa ule asubuhi ule muda tunaongea, unaniambia kabisa. Usinifiche mimi mjomba wako, niambie mjomba wangu hii hapa ni hela, niwekee.
Ila mzee bwana kasikia hela kakausha. Ah, hicho kweli chuma.
Yani nimekaa hapa muda mrefu siongei. Leo ndo nakumbuka mama aliniambia, mwanangu, soma usomavyo ila masichini sio watu. Ona sasa koo ninavyouma, mchana nitakula kweli.
Afande samahani, na mgonjwa tunahitaji PF3.
Huyo mgonjwa akafanyaje?
Kapigwa na chupa. Alienda ba kumfuata mke wake. Sasa yule mwanaume aliyemkuta na mke wake ndo kampiga chupa.
Isho. Kwa hiyo kapigwa kisa kufanya kujifanya mpelelezi. Ila masichini bwana, unaingia kwenye mapenzi una msongo wa mawazo, una hata nguvu za kupigana, nguvu za kiume una. Sasa unaingia kwenye mapenzi kufanya nini?
Askari tusaidie PF3. Mgonjwa ana hali mbaya, ana hali mbaya sana mgonjwa.
Nani binti, nikwambie kitu. Nimekaa kwa muda si mrefu, akili yangu haipo sawa. Yaani kama hamna hela, muacheni afe tu apumzike. Ujue masichini na roho ngumu kapaka. Yaani hawezi kufa ila bilionea. Hata akijikwaa kwenye garden anakufa, mwili hautaki shida. Kiufupi, nisizunguke, siwezi kutoa PF3 kisa masichini katundikwa chupa. PF3 maana yake ni pure information, yani tatizo linalosimama, yani la kusimama, yani matajiri wamegongana, huyu hapa na range, huyu ana Aria new model, hao ndo PF3 inawafaa. Sasa chupa tena chupa ya bia, kinywaji chenyewe akizidi hata $10 mnahangaika kumtibu. Hebu mwacheni amalize mwendo. Na nakufundisha siku nyingine kitu kingine, usiingilie ugomvi wa masichini, utauponza wewe.
Ehe, ndo nini kumpiga mzee?
Kataka mwenyewe.
Ndo mpige. Wewe unajua kabisa akashajifia yule. Ukimuua.
Kwa hiyo mnaniongelea.